Uangalie, mnaona bado mgonjwa, anatakiwa matibabu makubwa. Mchumba wako mume wako, ambia mchumba wako. Mtoto wako maskini wameshamroga huyu. Mara hii harusi hata mwezi bado ushamtia kichaa. Sasa anashangaa nini? Masikia sema mchumba wako wakati mtu mumewe. Aya. Ah! Mbaya sana maskini. Anaangalia si akanifukuza mbio.
Yale tuliyotafuta tumepata.
Safari naishi kwa mashaka. Ah, nini tena?
Rukaiya leo karudi. Maneno alionihadisia, kakutana na mshenga asimuulize. Mbona mchumba wangu hajaja kunisalimia?
Mama mama. Ah, huyo mshenga yeye kamwambia nini?
Mshenga sasa ashangaa, amwambia wewe si ushaolewa. Haya iweje tena wasema mchumba wako hajaja kukuona mchumba wako mumeo?
Kwa nini ulikuwa hujaanza kumwambia?
Wewe ona kirahisi rahisi tu naweza nikamuita tu nikamueleza. Si hataki upate kituo.
Sasa tunafanyaje mambo haya?
Nilishakwambia siku nyingi mume wangu haya mambo hayafai, tutaaibika. Lakini tatizo lako mume wangu mbishi, tena mbishi hasa.
Tatizo la mke wangu wewe unapenda kulaumu tu. Na usio wakati wa kulaumiana. Wakati huu hapa sasa hivi tunakaa tunashauriana tunafanya nini kutokana na hili ambalo lilikuwa mbele yetu. Basi mpaka tulipatia ufumbuzi. Lakini kwa tunalaumiana tu, tunalaumiana tu, tunalaumiana tu, ufumbuzi haupatikani. Mwisho wake siri itatoka, watoto watajua. Sasa eli yule mshenga yule ampuzie tu, amuone ana maana sawa. Ha? Lakini akifuatilia inakuwaje?
Tena umefanya haraka sana. Tungesubiri tu akapona akaolewa. Lakini umefanya haraka haraka, matokeo yake ndio haya. Na ndoa siku zote ni mpango wa Mungu.
Sasa wewe unasema nimefanya haraka. Kwa kuwa jambo hili hapa sasa hivi linakuwa katika lina utata utata. Lakini kama lingekuwa limefanikiwa ile hapa ungenisifu, mwangu na akili. Mwangu na akili nyingi wewe. Kweli kweli kichwa cha familia. Lakini imetoka jambo hili hapa sasa hivi naomba nimefanya haraka. Mimi wangu ananishushia mimi. Na watu wanasema likiongoka Mwalimu Bakari, likivia ngondo mwali. Kwa hiyo ngondo niachie mimi, mimi nitahangaika nayo na mwali wangu, sawa?
Ah, mimi nimekwambia tu.
Karibu baba.
Asante mama. Mama, tulikutana sisi jana, ukanishtakia kwamba mchumba wako hajakuja kukutazama hali ya kuwa wewe unaumwa, na mimi ukanitia ubaya kwamba kama wewe pia baba hutaki kuja kuniangalia. Hebu rudia yale maneno tena.
Mimi baba. Mimi.
Wewe ndio
Hapana, sio mimi.
wewe ndio niambia maneno hayo, rudia.
Mimi toka nimeolewa hata dukani sijaenda. Hata kutoka nje sijatoka.
Wallahi.
Haki ya Mungu nakwambia.
Ah. Sasa ndio nimekutana na nimekutana na jini.
Mimi toka ni yani mwenyewe kwa nimekumisi uje nikasema baba toka nimeolewa kuja.
Mama, usinichanganye wewe. Usinichanganye tena, usinichanganye. Mimi ndio naweza kuweka ndoa yako au naweza nikaharibu ndoa yako. Wewe tumekutana ukaniambia mume wako kweli, mchumba wako wewe haja kuangalia. Na mimi ukanilaumu kwamba baba kuja kuniangalia nini? Leo na wewe usema sio wewe. Sio wewe kweli.
Sio mimi.
La hawla wala quwwata. Mimi naona nimeonana na jini. Sio wewe kabisa.
Kwa maana mimi kabisa maana mimi. Hapana.
Mpaka mimi nikawa na wasiwasi kwamba wewe bado kama ni malaria panda kichwani na nina wasiwasi unaweza kanikaba nikaanza haraka haraka. Ikawa leo nitazama mimi nakutazama.
Karibu.
Basi makubwa haya.
Karibu.
Asante. Asalamu alaykum.
Usalama.
Yeah.
Karibu.
Namshukuru Mungu.
Asante mimi. Naam.
Habari za kazini?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeenda salama kama hivi tumerudi salama, tunashukuru.
Hivi wewe unamuelewa mke wako? Au kama pengine tumewezeshwa
Yaani baba wewe acha, yaani sijui hata nisemeje. Yaani mimi ndo nachanganyikiwa kabisa. Yaani kama wewe unasema umuelewi, sijui hata tufanyeje. Maana mimi ndo simuelewi zaidi, mimi naona kama wewe ndo unamuelewa.
Sababu wewe ndio uliokupa jukumu la kwenye familia ile pale kwenda kupeleka barua, kupeleka majibu mpaka kila kitu. Yaani mimi ndo simuelewi kabisa. Yaani humu ndani vagrant. Ukimwambia hiki kasahau, baada ya siku moja siku mbili, la Jumamosi kasema Jumapili, la Jumatatu, Jumanne, yaani vurugu mtindo mmoja. Kweli nakwambia mzee wangu.
Na wala si baada kuingia choo cha wanawake, kuingia choo cha watoto.
Au tumeingia choo cha Lugalo.
Kwa hiyo yeye wewe muelewi.
Mimi sielewi.
Sasa ngoja tuone sijui. Ashakwenda. Na usiku inakuwaje mambo yanakuwa pia?
Au usiku kama kawaida. Tena ananikumbusha yeye. Kwa usiku?
Eh?
Ah, usiku najidai.
Ah! Inakuwaje hapa? Au shamroga mtoto wa watu?
Sasa mimi ndo nashindwa kuelewa, sijui ndo ndoa hii, najua hawa watu wa Kitanga.
Pengine shetwa pancha.
Sio kama washampiga shakizi sijui. Lakini da baba hatari. Hatari, yani humu tulipo humu. Yani oh. La huku limeenda huku, la huku limeenda huku, la Jumamosi Jumatatu, la Jumatatu Jumatano. Yaani vurugu.
Kutoka sio mzima.
Sasa sijui tatizo nini, mimi nashindwa kuelewa mzee wangu. Labda nyinyi wakubwa hebu nisaidieni.
Anahitaji tiba. Nitaongea na babako, nimwambie babake tufanye taratibu wa tiba, lakini hivi.
Kaa bwana na mzee mwenzio mzungumze bwana, mnisaidie kijana wenu. Mimi jambo mimi nachanganyikiwa.
Kaka,
Ndio dadangu.
nashukuru sana kwa kufika kwako. Yaani nilifanya kosa kubwa sana bila kukuambia wewe kakaangu.
Lipi tena ndugu yangu?
Unajua kipindi cha harusi wakati imekaribia, nilikaa na mume wangu tukaongea kuwa Rukia aolewe kwa ajili ya kukava nafasi ya mwenzie.
Ndio.
Si unajua Rukia anaumwa.
Unasemaje? Hapo sijaelewa vizuri hapo. Kufanya vipi yani?
Sio kama tulipanga hivyo kwa nia mbaya. Tulipanga hivyo kwa ajili ya kustiri mtoto wetu ile siku ya harusi, ili tusiaibike kuonekana kuwa yule anaumwa tutaeleza nini. Lakini kilichotokea sicho na tulichopanga.
Hivi dada yangu, haya maamuzi mliyofanya na mume wako, hii sheria umezipata wapi sheria hizo? Mila za wapi zinafanyika hivyo? Kwamba katoa posa mtu mwingine, kaolewa mtu mwingine, umeona wapi? Haya, mbona mimi hujanishirikisha? Mbona hujanipa taarifa kama kaka binti huku anaumwa, kwa hiyo kwa kuziba ile pengo anaola ndugu yake, mbona unaniambia? Mbona mtuaibisha ndugu yangu? Mbona mtudhalilisha? Yaani umekaa na umeo kwa tamaa zenu, za kidunia za pesa hizo zimefanya kujaibisha.
Sio hivyo kaka.
Ndio. We kumbe kitu gani?
Hatukuwa na nia hiyo. Sisi nia yetu ilikuwa ni kuziba ile pengo. Na si nia kuwa yule akakae moja kwa moja, la hasha. Yule pale akiolewa akakae, mwenzie atakapopona atarudi kwenye nafasi yake.
Haya umeona wapi? Dada, umeona wapi mambo kama haya? Ushasikia mambo kama haya wapi? Mdogo akaolewa mkubwa wapi umesikia mambo kama haya? Yule binadamu mngemwambia jamani bwana harusi imefikia wakati wake, lakini yule mchumba wako anaumwa. Ushanifahamu? Tufanye subira, akipona utachukua mke. Lakini kwa tamaa zenu kwa tunataka pesa, mkamficha yule mume, matokeo mmempa mke sio. Mmefanya binadamu ndio sababu mmefanya ustaarabu. Hizo tamaa ndugu zanguni zinakuponzeni na kwambia na mume wako. Nimekuja harusini. Kwa nini unasema taarifa bwana anaolewa sio yule, uliniambia mimi hiyo. Kwa hiyo wewe na mume wako lenu moja. Mimi sasa msinishiriki lenu wenyewe. Lakini umenikosea, umefanya kitu kibaya sana na jamii inatucheka sisi. Haya, mwenyewe kaudi mtafanya mwenyewe kishapona, mnafanyaje sasa kafia? Mnafanyaje?
Yaani sikiliza kakaangu, sio kama tulipanga hivyo kwa nia hiyo kama unavyofikiria wewe. Sio kama hivyo, na hiki sio kipindi cha kulaumiana kakaangu. Hiki ni kipindi ambacho unatakiwa unisaidie.
Mie tena.
Lakini wewe ndio kwanza unaanza kunilaumu.
Kwa hili sina msaada na wewe kusema kweli. Kana mimi maliza masuala yenu. Mimi hata msinihusishe. Sitaki kabisa. Ndio nakwambia sitaki. Fanyeni wenyewe. Wasema nitaka nikusaidieje?
Unisaidie. Tumuite mtoto wetu, labda tuongee naye, labda anaweza akakusikiliza wewe, akaweza kuamua kuja kukaa kurudi, yule mwenzie ende akakave nafasi yake, kwa sababu mpaka sasa hivi yule kashipona, yule naye hataki kuturi. Hebu niambie kakangu, tutafanyaje?
Ndugu yangu, yani umepotea kweli yani. Umepotea. Sawa, mimi nimekuelewa. Nitakaa na mtoto tukae tu pamoja, tukae tuyazungumze, tusikize anasemaje kama atakubali ama la. Maana lete, unajua kashanogewa tena. Kampata mume naye ana mambo mazuri naye kaka unafikiri atakubali. Nataka tutipe kweli hapa. Fanya masala, tutaibika wote nyinyi. Haya.
Huu sasa mtihani.
Mnataka wenyewe na mtihani mpaka mfaulu.
Machiwaga.
Ndio bwana hoja.
Yule mwanamke mliotuozesha jamani. Mbona msielewi, maana kama ni chungwa kuanzia upande mmoja chungwa upande mmoja limau. Hakiliki.
Wewe sikuelewi.
Utanielewa tu.
Unamaanisha nini?
Nimekutana naye yule binti. Ananiambia, "Oh baba, kuna maana gani mimi niwe naumwa halafu mume wangu mimi sija kuniangalia, nini mchumba wangu mimi sija kuniangalia." Yule tulipomwozesha alikuwa ni mume wake. Sasa akawa mchumba hapa haji kumwangalia, nikaona huyu tayari kishakuwa 50 rasi 50 majeruhi. Kaanza kuugua lini yule mtoto?
Bwana Majuto, labda niseme unakutana naye sio huyo mtoto.
Nini?
Umekutana na mtu mwingine kabisa wewe.
Ah! Chiwaga. Mimi nilomtafuta yule binti mpaka nikamuona, tukafanya mipango mpaka tukazungumza naye binti, mpaka tukaelewana, mpaka tumfikia kumuoa. Nisimjue mimi leo yule binti wako mimi.
Sasa kama ndio yeye huyo, yule anakaa kwa mumewe.
Basi tulikuwa simjua mimi.
Mumewe lazima matatizo hayo angekuwa anayajua, angekuja hapa kulalamika. Mbona mumewe hapa hajaja? Au angemrudisha hapa? Huyu mtu bwana mimi simuelewi. Ndio maana nakwambia unakutana naye sio huyo, umekutana na mtu mwingine wewe.
Hapana. Mimi na hakika 100% yule ndiye. Isipokuwa kwa 50 rasa 50 majeruhi. Sasa kama ni hivyo, mngemchukua ile binti mkampeleka kwenye hospitali ya vichaa Rutindi, sio mnatuozesha si kichaa.
Umekutana na mtu ambaye sio huyo.
Kwa hiyo mimi pia naona kama naumwa.
Ah, wewe humu usipokuwa labda unaanza kuumwa. Kama huyo anaumwa, wewe naye unaanza kuumwa. Mtu yuko kwa mumewe, mumewe anakaa naye, kama kulalamika angekuja kulalamika mwanawe. Au huyu muogo kakosea kumtumta mshenga nini? Nikuulize kitu. Yule kaolewa hajaolewa?
Kaolewa.
Sasa akufuate wewe afu akwambie mchumba wangu ajaje kuniangalia, kwa kumwangalia wapi wakati yeye yuko kwa mumewe na wanakula maisha yao.
Labda kaanza leo. Kama kaanza leo na mumewe kazini, atajuaje kama mke wangu hayupo?
Na huyo sio bwana. Wewe bwana Majuto, usitaki kutuharibia udugu wetu sisi. Umetafuta habari ya ushenga, unaleta mambo mengine ambayo hata hayapo kabisa hapa.
Yamekuwa hayo.
Kwa sababu mambo mengine ambayo wewe unaleta hayapo kabisa. Wewe ukutane na watu tu lazimu njiani huko, alafu uje kusema mtoto wangu ndio mwenye ugonjwa huo. Wakati mtu kwa mumewe, mumewe yupo, kama kulalamika angelalamika mumewe.
Sasa mimi amenijua mpaka kuuliza swali kama lile.
Unakuja kupikwa vitu vingine ambavyo vitatamana.
Nafikia hapo kwa heri basi. Kama nitagombanisha nyinyi kwa herini.
Alafu mtoto, sasa mambo gani hapo anakufuata ule mshenga ule kuja kuongea naye basi tumalizie pale. Sasa baba, unaniambia unazungumza na mimi, kuongea uongei. Au unashindwa jinsi ya kuanzia.
Make baba, mimi kwanza nilikuwa naanza najishauri toka natoka nyumbani. Nitaanzaje kukwambia? Nitaanzaje kukuuliza? Lakini wewe kwa sababu mzazi wangu, samahani lakini kama nitakuwa nimekosea. Mimi naomba nikuulize swali. Hivi yule mke wangu yule alishapata matatizo yote ya kichwa utotoni?
Sasa baba, unafunga safari kuja kuuliza swali kama hilo. Yaani yeye mwenyewe alishindwa kukujibu wakati unamuuliza.
Sasa yeye nimemuuliza, lakini jinsi anavyonijibu sivyo na mimi ninavyouliza.
Na swali hilo unaliuliza una maana gani?
Swali zuri sana umeniuliza mzee wangu. Tatizo lilokuwepo kwa mke wangu, mambo ambayo tuliyapanga kabla ya ndoa na tunaingia kwenye ndoa mwanzoni, sivyo yanavyofanyika sasa hivi. Yaani naweza nikamwambia kitu mimi, nikamwambia kitu ambacho tulikiongea, akaniambia mimi hukuniambia. Au akaniuliza swali hilo ambalo yani hata sijui hata limetokea wapi hilo swali. Na wakati hivyo vitu vyote tulishavichanganua wakati tuko katika uchumba. Leo ananiuliza leo. Kwa mimi najiona kama anakuwa anaanza upya.
Hapo baba kuna vitu viwili hapo. Kitu cha kwanza, yule ndio mara yake ya kwanza kuolewa sasa hivi. Chuo cha kwanza. Wewe ushakuwa?
Mimi sijai kuoa.
Basi na wewe ndio wako wa kwanza hivyo hivyo. Kwa hiyo mmekutana. Sisi tunaita kitete cha ndoa. Labda ndio kinasababisha hicho. Moja. Lakini kama sio hicho, yule vuka mdogo mama yake alikuwa anatwanga. Alimfunga na mbeleko mgongoni, wakati anatwanga kidogo kidogo ile mbeleko kumbe kaachia, akaja akaanguka, akafikia kichogo. Sasa baadhi ya mambo nadhani tena daktari alisema huyu kumbukumbu wakati mwingine zitakuwa zinapotea potea. Unaona? Tunaweza tukamtuma dukani sisi hata mara tatu wakati mwingine. Kipindi cha nyuma lakini hicho. Akifika dukani kasahau anarudi tena. Kwa hiyo baba wewe fanya stamara. Nadhani hivyo vitu hivi ndio vinasababisha mambo yote hayo yatokee.
Lakini sababu kwa nini msiniambie wakati mimi ndio yule mke wangu na ndo naishi naye? Kwa nini msingenieleza mapema? Na maana nyinyi mmeniuzia mbuzi kwenye gunia bana.
Ukisema kukuzia mbuzi kwenye gunia unakosea kwa sababu nyinyi mlianza wachumba. Wewe hujamkuta ndani tu kuja kumchukua. Mlianza wachumba, mlikuwa mnaongea, mkakubaliana wenyewe mpaka ukaita posa ukaja ukamuoa. Shenga wako akaja akafanya mambo yote hayo. Na ile imtokee mara kwa mara, mara moja tu kwa muda, kwani wakati kipindi cha uchumba ndio ilipotokea hivyo. Si lazima ushangae.
Na jambo lingine ambalo mimi hilo ndo, yani hilo ndo mimi linanikosesha raha kabisa, bora hayo yote.
Na sistahili kukwambia wewe, lakini mimi sina kumwambia zaidi yako wewe, inabidi mimi nikwambie. Mimi bwana umeme mzee wangu napata umeme wa mgao.
Sasa baba, umeme ugao, usitegemee kwamba umeme upate kila siku. Wale wanawake wana siku zao zingine pale, huwezi mtu kumpa umeme. Unaona? Wewe unataka kila siku upate umeme kila siku. Wewe unafikiri kila siku ni dona ile? Wewe mtu gani bwana? Si mtamkonesha ule mtoto.
Baba mimi kusema kweli bwana mimi anitendei haki bwana. Yaani mimi ni heri ya vyote lakini hicho mimi nikiwa nakipata kwa nafasi bwana.
Alafu swala hilo wewe ukupasa kuja kunieleza mimi. Ni yale pale kuna baba, kuna babu yake, kuna mshenga, uweze kumwambia. Lakini habari hizo huwezi kuniambia mimi.
Sasa mfano mshenga akiwa amekufa.
Swala la kufa hata wewe unaweza ukafa na umeme wenyewe.
Sasa wewe unajua mzee wangu mimi.
Swala mshenga kafa na unaweza kufa na umeme wenyewe usiupate. Au wewe ukifa umeme utalilia wapi kaburini?
Sasa wewe unafahamu sasa hivi mshenga wangu yuko wapi?
Mimi nitajuaje? Mshenga wenu nyinyi mmemleta kwetu. Mambo mengine bwana usilete mambo kama hayo bwana. Hayo mambo ya maana tumeongea vizuri sasa hivi kuleta matusi. Maana yake nini?
Basi bana mimi mzee wangu.
Wewe fanya stamili, fanya stamala tu. Vinginevyo mrudishe nyumbani, lakini hela mimi za kurudisha sina.
Sawa mzee wangu bana. Mimi bwana hayo nakuja kukwambia na wewe ushaniambia kwamba wewe kumbe ana matatizo hayo ya kichwa nini na nini. Basi sasa hivi mimi ndo nishajua. Lakini mwanzo mimi nilikuwa sijui. Maana ukimuuliza la Jumamosi anajibu la Jumapili, ukiuliza la Jumatatu anajibu la Alhamisi.
Basi ukisikia hivyo unamwacha. Pale unamwacha. Subiri hadi yake itatulia tu. Huo mwezi mchanga kuona hivyo.
Bwana shemeji. Unajua jambo ulilofanya sio jambo zuri.
Jambo gani?
Umefanya jambo la aibu sana. Tena kutia fedheha, umetudhalilisha sisi. Hivi nikuulize swali shemeji yangu. Sasa shemeji, imekuwaje ukafanya vitu mbele nyuma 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 mbele? Imekuwaje ufanye kinyume nyuma ndugu yangu? Eh? Mchumba anajulikana ambaye katolewa posa. Wewe ndugu yangu umeenda kumwozesha mtu mwingine, imekuwaje?
Shemeji, na mimi ngoja nikuulize swali. Wewe kuja huku umekuja kututembelea. Umekuja mwenyewe kwa ile yako au dadako amekuta kuhusiana na jambo hili?
Nimekuja kwa jambo hili pia kuja kuwaona, lakini vile haya matatizo nimekutazama nikuulize shemeji yangu. Huu sio ustaarabu, fanya sio kitu kizuri. Na hii jamii inatucheka, umetudhalilisha sisi ndugu, umetudhalilisha. Yaani kama vile umetuvua kabisa, yani sio nikwambie. Umefanya sio kitu kizuri hata katika jamii haifai. Wewe unajua kabisa mchuma mtu mwingine. Wewe umeenda kumwozesha mtu mwingine kwa sababu gani? Tamaa zako. Tamaa ndugu yangu haifai shemeji. Utaadhirika nakwambia. Tamaa zitakuponza.
Sasa kama umekuja kwa jambo hili, mimi sijashindwa. Dadako kwanza tulishana na mimi, baadaye kama ndio nimeshindwa, angekuta wewe. Mimi ndio mwenye mamlaka kila kitu. Mimi nyinyi nimekuoeni tu.
Unasemaje?
Nyinyi mimi nimekuoeni tu.
Sasa tafadhali nani umemoa? Umemoa dadangu sio mimi. Una adabu nini? Maana wewe unazungumza hayo.
Ah, mimi sina adabu. Ina maana dada yako akakuta uje hapa uje kunitukana mimi, si ndio?
Una adabu ndio. Sasa kutukana wewe umemoa dadangu, mimi mwanaume utanioaje? Kauli yako sijaipenda. Nimekuozesha dada yangu. Hukutoa sisi sote katika familia, sawa? Na ulichokifanya sio jambo zuri na sio jambo jema.
Sasa shemeji.
Hizo tamaa zitakuponza mimi nakwambia.
Sasa shemeji, sikiliza. Ili jambo mimi nichoko ni utata na linaumiza kichwa. Sasa nawe ukija kunivuruga kichwani mimi nakuwa sikuelewi. Alafu kumbuka kwamba hapa kuna timu mbili. Timu moja ina maana huku upande wetu sisi ambao mimi pamoja na nyinyi, ina maana kikeni na kiumeni, na timu nyingine wale waliokuja kuoa. Sasa ikiwa sisi wenyewe kwenye timu ya huku tunakosana, huko mbele likija kuvurugika itakuwaje unafikiri?
Mimi au sisi hatuna ushirika na wewe. Wewe ndio umetia tamaa ukachukua pesa kumshauri mtoto baada ya kumwacha kwa sababu anaumwa ukampa mtu mwingine, hiyo shauri yako mwenyewe. Aliolewa yupo, mchumba yupo, kama kwa nini kwa tamaa?
Sasa kama
Kwa mchumba kuwepo. Mchumba hakuwepo na kuuliza mchumba hakuwepo. Kwa nini mchumba akapona anauliza?
swala la kukaa na kuelewana shemeji, sasa kama una ushirika wewe unakuja kufuata nini huku?
Ya wewe nani? Mimi yani nasema hili adila ya maelewano sina mjadala na wewe.
Wewe unakuja kufuata nini huku?
Hilo lako peke yako, maamuzi ndio mwenyewe kwa tamaa zako. Jinga mkubwa wewe.
Kwa hiyo unaondoka.
Naondoka ndio wewe.
Basi unaondoka mjinga mwenyewe. Afu mke wangu huyu sasa ni magari mtaka kake afu kuja huku. Ina maana kama ukitangaza jambo hili kuliacha wazi sasa.
Mke wangu ule na mimi ananichanganya sana bwana.
Kivipi?
Hayana na mambo mengi sana ya ajabu. Yaani mnaweza mkaliongea jambo hapa akaja akalikataa kama mlikuwa hilo jambo hamjaliongea. Yaani kasahau anasema. Alafu jambo lile lile siku nyingine yeye ndo anakukumbusha wewe. Alafu mnalizungumza vizuri. Sasa nashangaa mimi. Yaani kichwani kwake ana matatizo gani yule? Sasa hiyo ndio ikapelekea mimi nikaenda hadi kwa baba yake kwenda kumuuliza. Huyu mwanao ana matatizo gani?
Aya, ushavuruga kila kitu baba. Mama yangu, umekwenda kwa babake.
Nimekwenda.
Wewe huna haki ya kwenda kwa mkwe kwenda kumuuliza maswali kijinga jinga kama hayo. Umeharibu. Wewe sio kazi yako. Na wala sio sheria. Utoke hapa kwa mkwe wako uende kumuuliza matatizo ya mwanawe, matusi ya kwetu si matusi. Mimi ndio nilikuwa mtu muhimu wa kwenda kule kwenda kuzungumza naye. Wewe unakuja kwangu mimi, mimi nakwenda kule. Halafu ndio yenyewe bado mbichi mwanangu. Na hata kama ungezaa watoto 10, kuna utaratibu wako kumfesi mkweo, sio kienyeji tu. Matokeo yake ndio yenyewe wako wanakuambia, mimi leo mke wangu leo Tumelala mzungu wa nne, ya miguu huku miguu huku, mimi nusu nini kama ni mwanangu. Nakupiga kofi. Umekosea sana mwanangu. Hiyo habari tena kama huyu bwana tena una bahati sana hajakupiga. Hakusaiwa. Kakujibu nini?
Alijibu majibu ya ovyo ovyo.
Sasa kwa umevuta bangi, umevuta bangi mzee, umevuta mavi ya punda, umependa manu machafu.
Na yule mzee kweli anavuta mavi ya punda. Kama mkuta jicho jekundu.
Mamkurofisha. Mamkurofisha sasa sikiza. Hizi habari itabidi niachie mwenyewe. Tajaribu kumweka sasa, lakini umetutia aibu maneno kama mtoto ambaye hujafundishwa. Hivi babako anajua?
Baada ya kutoka kwa yule mzee kule kwa baba mkwe, nikaja nikamwambia yeye. Naye akalaumu kama hivyo na akaniambia bwana, hapa natakiwa umpigie simu aje hapa au wewe uende kwake ukamueleze yeye, ukupaswa wewe kwenda kule moja kwa moja kwa kweli.
Babako.
Kwa hiyo taarifa yeye anazo.
Ndio. Anazo.
Baba anazo taarifa. Kama kukosea ndo nimeshakosea, lakini mimi nimefanya hivyo. Lakini na nimeenda kwa yule mzee na yule mkwe wangu ana majibu yule meusi hatari.
Hapana, wewe kimbelembele huna subra. Wewe kimbelembele mlikafu kwa koti kila sababu utangulia mbele. Sio vizuri, mbonge ulizeni. Hawa ni achaje achaje.
Nasubiri niingie ndani kidogo nitazame chochote kilichokuwepo.
Haingia.
Maana uko kama gari yaenda kasi. Huwezi kwenda safari mpaka ulipe nauli mlangoni.
Ah, siku wajua ushazoea wewe matusi, usitukane.
Na anakutania bwana, wewe si mshekavu bwana mzee wangu.
Nitachafua ndoa nzima nitachafua. Pumbavu nazo. Leta pesa.
Mimi kuangalia chochote.
Sote nyumbani kwangu hapa bila pesa.
Jua sasa hivi maisha yamebadilika, sio kama maisha yale ya zamani.
Ndio.
Watu wanasema kila wakati, kila muda na wakati wake.
Mm.
Sasa wakati wetu sisi ule tofauti na wakati wa sasa.
Ni kweli unaosema, na mimi kinanishangaza kitu kimoja. Sisi tulilelewa vizuri na wazazi wetu.
Ndio.
Lakini sasa sisi tunashindwaje kuwalea wanetu?
Mimi mtu mmoja aliniambia utampata wapi mtoto asolewa sasa hivi? Anamaanisha sasa hivi vilevi vimekuwa vingi.
Mm.
Mtoto kama hajaliwa pombe basi atavuta unga. Kama hajavuta unga atavuta bangi.
Mm.
Kama hajavuta bangi atakula paliki. Kama si paliki basi itakuwa shishi. Basi anamaanisha hamna mtoto sasa hivi ambaye halewi. Lakini sio kweli.
Unaosema ni kweli, na mimi sasa hivi nafananisha maisha sawa sawa na mti wa mchungwa.
Ndio.
Ule mti mmoja wa mchungwa kutakuwa na machungwa matamu. Kwenye mti ule wa mchungwa kutakuwa na machungwa machachu.
Ndio.
Mti ule ule utakuwa na machungwa machungu.
Matamu hayakosekani pamoja na uchungu, uchachu na uchungu na uchungu.
Ehe.
Kwa maana hiyo katika vitu vyote hivyo hata mtoto mzuri atapatikana alokuwa mtribu.
Ndio maana yangu. Mm.
Ni kweli. Na hii yote inatokana pengine na mahaba yanazidi kwa wazazi.
Na hata katika kupotea kwa watoto. Yaani kuna baadhi ya watoto hupotea kutokana na kudekezwa na wazazi wao.
Ndio.
Yaani mzazi anamdekeza yule mtoto kila anachokitaka, anampa kila, baadaye ukija kumkatazia na kwa vigumu, yani haiwezekani.
Ndio.
Yaani ndio pale Waswahili wanaposema samaki mkunje angali mbichi.
Ni kweli. Na hiyo kudokezwa hiyo mbaya. Kuna bibi mkubwa mmoja alikuwa na mjukuu wake alimdekeza, basi alikwenda shughulini na bwana mtoto alikuwa analia kilio cha ajabu.
Mm. Mm.
Watu wakafikiri pengine analia nyama.
Mm.
Wakachukua nyama wakampa. Mtoto basi akabado anapiga kelele tu. Mtoto anazidi kulia.
Ndio.
Shikamoo baba.
Marhaba, habari gani?
Nzuri.
Na uko huku?
Shikamoo baba.
Wewe mama yako yuko wapi?
Mimi kamsindikiza mgeni.
Sasa kamsikiza mgeni hapa, mgeni kaja ataondoka bila kumuona.
Anarudi ndio sasa.
Sasa huko kumsindikiza kampeleka kwake.
Kamsindikiza.
Haya bwana.
Kumbe uko huku.
Basi
Ah, mimi niko ndani.
Haya.
basi bwana kalilia nyama, yule mtoto akampa nyama, nyama hataki. Sasa anaendelea kulia tu.
Anaendelea kulia.
Yule bibi akaja akamfunika na shuka. Na bwana mtoto akanyamaza. Sasa watu wanakula kula akajua kafanya nini huyu? Mbona mtoto kanyamaza ghafla? Mungu ataka kumuumbua, upepo ukaja. Ukamfunua bwana. Kuonekana mtoto kamtia bibi yake, ule mtoto kamtia mkono bibi yake na nawa. Aibu.
Asta.
Kamnyanyua mjukuu wake huyo, shughuli yote kaiacha. Sasa madekezo mengine ya kuwalea watoto vibaya na vile, mwisho wa siku aibu lazima ikukute.
Ni kweli. Maana tena pale unajua mtoto akishazoea lile swala, ukiwa unamkataza hawezi kukuelewa kwa sababu huku alikotoka ndicho alichodekezewa nacho.
Ndizo.
Da. Lakini wengine makundi wanaoyafuata, yani yale makundi wanaofuata marafiki zao, basi wanakuwa waharibifu na wanaingia kwenye uharibifu.
Ndio. Lakini mwisho wa siku kuna watoto wengine wanakuwa mtribu kabisa, na wanakuwa wamenyoka.
Mm. Ah, kabisa. Eh.
Ni kweli bwana.
Bwana Chiwaga, mimi bwana nikuage ndugu yangu.
Mimi bwana nashukuru bwana kwa jinsi ulivyotembelea na hivyo nilivyotakiwa.
Mm.
Mimi mwenyewe nitakuja kwako isipokuwa ya mambo mengine mengine tu haya.
Mm.
Ndio maana yananifanya tusionane mara kwa mara, lakini nashukuru.
Hamna neno ndugu yangu, hamna neno.
Bwana, basi akija mimi nitakusindikize, nitakuagia.
Haya. Haya.
Haya.
Mume wangu, kumbe umerudi.
Rebecca. Mbona jibu hilo mke wangu?
Shikamoo.
Marhaba, habari gani?
Salama za huko.
Njema haza hapo.
Namshukuru Mungu.
Huko salama, amekusalimia bwana Chiwaga.
Niambie.
Kutana naye yule bwana kusalimia, lakini mkewe sikukutana naye.
Aha.
Nimeambiwa kuna mgeni kamsindikiza. Maana kenye kina mama tena ukimsindikiza mgeni na ubuyu, mnaumung'unya ubuyu vizuri, maana ubuyu wa Vimto kutoka Zanzibar ndio unaambia ubuyu mzuri sana.
Ushaanza mambo yako.
Mkaumung'unya mpaka vizuri.
Ushaanza mambo yako wala hamna hata ubuyu hapo. Pengine hapo labda atakuwa kamfikisha mbali.
Asubutu, muda umepita.
Kwani umekaa muda mrefu?
Pa kiasi cha kusonga ugali na ukawivu.
Haya bwana.
Haya, niambie kuna mpango gani hapa leo?
Basi umesema kaka mseto.
Papa umepata?
Baba nimepata ndio.
Umepata? Maana hicho ndio nilikuwa nakihitajia kwa sababu mseto hasa mwenyewe papa. Ndio inakuwa barabara. Marhaba mama, hujambo? Vipi hali? Mwanao ana israfu ya nguo.
Hivi.
Sasa hivi hapa kavaa nguo nyingine. Mara sasa hivi kabadilisha kavaa ile.
Mume wangu na ushaanza kuchanganyikiwa. Kubadilisha vipi wakati nguo yangu kavaa asubuhi?
Hapa ni gani haya? Mimi sasa hivi niko kwa baba yake, alikuja kunisalimia akiwa na nguo nyingine. Sasa hivi ananisalimia ana nguo nyingine.
Ushaanza kuzeeka wewe. Naona tena uzeeka vibaya.
Kivipi?
Huyu katoka hajatoka kwenda sehemu yoyote kuanzia asubuhi.
Mke wangu tutagombana bure. Mimi nasemaje? Nimekutana naye na akaja akanisalimia.
Sasa unakutana na jini.
Sasa ingekuwa jini babake si angesema? Mke wangu, amini usiamini, huyu ana israfu ya nguo, huyu mharibifu wa nguo.
Nakwambia hivi, tutabishana mpaka kesho. Huyu hajatoka kwenda sehemu yoyote. Sasa huyo alokuta huko itakuwa ni jini sasa.
Ndio yeye. Mke wangu mimi kweli sina macho, sikatai. Sina macho lakini sio kukosa kumjua mka mwanangu. Huo ndio kweli. Sasa nikosa kumjua mka mwanangu si ndio naweza nikasahau siku moja nikafikiria sio.
Au umemfananisha mfanyakazi wao sasa?
Ujambo mkwe ndio si jambo hivi kwa macho yangu unaniambiaje maneno haya? Kweli mnanipa ila ya ubishi lakini hapana.
Hapo nakataa.
Na mimi pia hivyo. Kila mtu abaki na neno lake. Potelea kwa mbali.
Ushazeeka.
Potelea kwa mbali. Nimemuona mwenyewe hivi hivi bwana. Unaniambiaje maneno haya? Hivi hivi nimemuona hivi nimesalimiana naye kwa Chiwaga. Alafu unaniambia nini?
Mjomba, pole sana kwa matatizo yaliyokukuta. Habari zako nimezipata, mamako aliniambia. Lakini ndo dunia ilivyo. Binadamu kuna mitihani mingi, kuna maradhi, shida, kifo. Ni mipango, ni maisha ambayo Mwenyezi Mungu ametupangia. Kwa hiyo mwanangu, pole sana kwa yote ambayo amekupata mwanangu.
Mjomba, najua kitendo ulichokifanya baba ni kibaya sana. Roho inaniuma. Roho inaniuma sana mjomba.
Mimi najua kweli sio kitu kizuri ulichokifanyia, lakini tutafanya sasa, ndio kishakosea mjomba wangu.
Lakini mimi ndo nilochumbiwa mjomba.
Ndio.
Mimi kamuoza yule. Mjomba inauma.
Mimi najua sana mjomba, unajua babako umefanya makosa makubwa sana, tena sana. Kwa sababu wewe ndio ulikuwa mlengwa na mimi niliitwa hapa kwa kikao cha posa juu yako wewe, sio ndugu yako. Lakini baba yako kati ya tamaa kamuozesha ndugu yako kwa sababu gani? Ile kusema kweli kafanya kosa babako tena sana.
Mimi roho inaniuma sana. Kwa mimi kuumwa imekuwa kosa.
Nasema mjomba wangu tena, nasema ndo kafanya kosa kwa sababu wewe kuugua ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Wewe ukupenda ugue, Mwenyezi Mungu atakupa maradhi, wewe hukuyataka. Lakini yeye kachukua nafasi kwamba wewe unaumwa, yeye kampa ndugu yako mume. Amekosea. Kwa hiyo unachokomba mwanangu, ili swala mimi niache mimi. Mimi nitakaa na baba yako na mama yako, tutakao tulizungumza hili swala, tutapata ufumbuzi wa tatizo hili hapa.
Mjomba, mimi siwezi kukubali. Mimi naenda kumtoa mchana kweupe, yani siwezi kukubali kabisa, roho inaniuma.
Usifanye hivyo. Nimekwambia mjomba, mambo haya niache mimi, mimi nitakaa na babako, mambo tutaamua, usiwe kurupuke. Babako kafanya makosa kamwozesha ndugu yako. Wewe tenda kule utakuwa wote tutafanya wote tuna amani. Huku babako kafanya makosa ndio kafanya makosa, utakuwa umekosea. Mimi nakuomba mwanangu.
Lakini mimi ndo nilochumbiwa mjomba.
Sawa, nasema mjomba, nimekuelewa lakini naomba tuulizane mjomba. Niachie mimi swala, nitakaa na babako tutalimaliza. Sawa mjomba? Hizi kama mwanangu. Mimi najua sana umeumia sana, tena sana. Babako kakufanyia makosa lakini basi tutakaa na babako tutamaliza maswala, sawa? Haya mwanangu, basi nenda kapumzike mwana. Nenda mwanangu kapumzike, eh?
Nenda mama. Pole sana. Kwambia tamaa. Wewe mtu kaposa kapewa mtu mwingine. Wewe unakomesha mtu mwingine. Hizi tamaa zitakupeleka wapi shemeji yangu jamani? Dunia hii. Kazi kweli kweli.
Na shoga yangu nimekuja. Maana sijui una haraka wanaumiza watu.
Kwani mimi nikwambiaje? Eh? Mimi nilikwambiaje lakini? Nikwambia baada si watu ndio uje. Au mpaka aje hapa tushtukie. Tungekuwa usharibu kila kitu.
Na aje tu ajue kila kitu, maana ashachoka.
Sasa umechoka lakini Rukaiya mbona uko hivyo? Rukaiya kuwa na akili. Nimekwambia kwamba si kabla siku tatu ambao ni leo, kesho, kesho kutwa. Mimi nataka nimpange. Na wewe nikupange, mimi nikitoka nguo nitakayovaa wewe nikupe uje nayo huku.
Nyumbani gani?
Yeye akijua sasa, wewe unajijia tu, unajijia tu. Kwako hapa.
Sasa kila siku kwangu kufuata. Kwani kwa nani hapa?
Mimi si ndo nimeolewa. Nenda kajifiche, nenda kajifiche.
Nenda kajifiche, nenda wewe.
Nenda kajifiche, nenda kajifiche.
Ah, mimi siendi. Ah, siendi.
Nenda, nenda wewe.
Nenda wewe, mimi siendi.
Nenda wewe, nenda.
Siendi, nenda wewe kajifiche. Karibu. Karibu mume wangu.
Asante. Vipi?
Poa, niambie.
Shwari, mambo vipi?
Sasa.
Kipendeza.
Na uzuri wachangia.
Ah, mtoto wa Kitanga hatari.
Tanga raha bwana.
Kuna bao la karibu Tanga lakini kwa heri hakuna.
Au sasa. Wewe maneno yako wewe yale.
Ah.
Uishi maneno wewe.
Nasema kweli bwana.
Mbona na maneno mengi.
Niambie.
Safi.
Naona umetulia.
Afanyeje? Mbona kile kiwanja vipi?
Alafu kigeugeu wewe. Wewe mwanamke kigeugeu wewe.
Mama kigeuja mkisa.
So wewe ulisema ninunue gari mimi. Nimekwambia usiku kiwanja, ukaniambia hakuna siku kiwanja sijui nini, tununue gari. Tununue gari tunatembea barabarani watu tuone. Kiwanja na tatujua kasi tuna kiwanja.
Sasa tutaka kwenye nyumba yako au mpaka lini hapa?
Ah. Umeniambia hapa kuhusu gari, nikakwambia gari gani utakuwa unapata siku 1,800,000 utakuwa gari utakuwa kisoswadu. Na mimi ndio niko haya niliyakataa siku nyingi.
Nataka tuondoke hapa.
Kwa hiyo mwenyewe umekubali kwamba tununue kiwanja. Sawa, kiwanja siku jamaa tulikubaliana na bei gani?
2,800,000.
Sasa mimi nina 1,800,000. Hii 1,800,000 twende tukatoe kwanza. Hii milioni 1 nyingine tutakuja kumalizia, lakini tukifunge kwanza kile kiwanja tu asikiuze kwa mtu mwingine.
Sasa ndio maana uko nataka.
Sasa wewe ulibisha siku zile ukataka tununue gari. Kuna mpya gani nyingine tena?
Sina hata mpea yoyote.
Hamna mpya nyingine. Mimi nimekuja mara moja kukusalimia bwana.
Nimechoka tu hapa. Wewe nayo na wivu bwana.
Maana mimi kila nikikaa huko bwana kichwa kinagonga.
Utafukuzwa kazini.
Ah, unajua ndoa yenyewe mpya.
Welete wivu tu.
Ndoa mpya hii. Kama bajaji basi ndo kwanza na Nairobi.
Wewe naye punguza wivu bwana.
Ushanielewa bwana. Ndoa mpya, kwa ndo nimekuja hapa kuja kusalimia.
Haya.
Natoka.
Karibu.
Au sio? Kwa baadaye bwana.
Usichelewe basi.
Mikaango kama jana.
Usijali.
Ah, jana umenitengenezea mikaango. Wewe.
Wewe uache.
Ah, sasa ashakuja, fanya uondoke. Sasa sio kwako. Umeng'ang'ania eti karibu mume wangu, mume wako yule kakuoa, kakuoa. Fanya uondoke. Fanya uondoke, fanya uondoke.
Una raha na mwenzio.
Ndio hivyo sikaniwa mimi mkono ulipoa wewe. Wewe umeolewa. Umeolewa wewe, umepa mkono wewe. Wewe ulipa mkono. Wewe ulipa mkono. Kwa ondoka, usiniharibie siku. Ondoka una chako. Na sikupi tena, ondoka. Toka bwana, unanijazia nzi. Ah.
Eti unipi. Thubutu.
Mkwako hapa. Wewe una kwako, una chako hapa, nikiamua sikupi. Na kusikia tu unaongea na usikie tena roho ya niuma wewe.
Kwa hiyo mwaro kama inavyomwaro.
Ondoka.
Siku ya tatu naisubiri siku ya tatu hiyo.
Ingewezekana sikupi, ondoka.
Ikiwezekana sikupi. Subutu.
Tunarudiana siku hapa. Wewe vipi? Ala?
Mama, mimi natoka kwa Rukia. Nimetoka kule, kapiga hodi akanifungulia mlango. Tumekaa pale sebuleni. Tumekaa pale sebuleni nikamwambia hivi, mimi ndo nimekuja, naomba nyumba yangu. Maneno aliyonipa, yaani mpaka machozi yamenitoka. Tena nafanya kunipangia na masharti kwamba nitakupa baada ya siku tatu.
Pole sana mwanangu. Vuta subra tu. Rukia atarudi hapa na wewe utaenda kule. Sawa?
Hivi yule mume kanioa mimi ama kaolewa yule?
Haya mimi niliyajua mwanangu toka mwanzo. Na nilikataa kabisa, lakini babako hakutaka kunielewa. Ila ninachokushauri mimi mamangu, naomba unielewe na unisikilize kwa makini. Kaa hizo siku tatu, tusubirie akija atasema nini tena. Na babako pia akifika nitamueleza. Vuta subra tu, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi mwanangu.
Tatizo Rukia ana mdomo mchafu, ana mdomo mchafu. Meno gani yale ya kunambia mimi? Na kutaka kunipangia masharti.
Sio hivyo mwanangu. Wala usijiweke unyonge. Sisi tulifanya kwa nia nzuri tu mwanangu. Yule ni ndugu yako na babako alipanga vile ili kukusaidia wewe. Haikupangwa hivyo.
Maana ukatili huu. Nishapona, nipe nyumba yangu. Kwa hiyo ananikazania. Tena anafanya kunipangia masharti na siku kwamba atanipa baada ya siku 3, anipe au asinipe. Maneno machafu alionipa.
Anajidanganya tu. Lazima tu atarudi. Hakwenda kwa ajili ya kukaa kule kule. Sawa?
Sawa.
Basi usiwe hivyo.
Sawa mama.
Vipi, umewasiliana na mama nyumbani?
Niliongea naye jana. Niliongea naye. Yupo.
Manake mimi kuna muda nilikuwa namtafuta sana lakini simu yake ikaipatikana.
Simu yake inazimazima. Inasumbua kama nini.
Hata mtandao pia nao sasa hivi unasumbua sumbua. Haya, sio mbaya. Unajua nini mwanangu? Kuna vitu vingine sijui niseme miujiza, sijui niseme kama mazingaombo hivi.
Kwa nini?
Hivi ushakuona mtu unamwacha jikoni, unamkuta sebuleni. Mara unasikia kabisa anaoga, ukitoka nje unamkuta. Mara umemwacha ndani, wakutana naye barabarani tena akabadilisha nguo nyingine. Je, ushakuyaona haya?
Hapana.
Haya yapo. Tena yapo na yataendelea kuwepo.
Ni hatari sana.
Mitihani.
Leo tunapika nini?
Nakusikiza mamake, utakachopika wewe, mimi niko radhi nacho, sina neno.
Nitapika tu wali na chukuchuku.
Haya basi haina shida.
Wewe asalamu alaykum.
Salamu vipi?
Azim jamaa.
Nashukuru.
Bilhaq. Kidogo.
Alhamdulillah.
Naendeleaje?
Tupo.
Naona mpo na mpika darsu.
Tunabadilishana fikra kidogo.
Ni kweli watu wawili lazima tubadilishe mawazo. Bwana, vipi kuhusu huyu mkeo, naendeleaje?
Mkamwanetu. Bana, hilo jambo zuri, lakini mimi nafikiri kikubwa kwanza ungemuuliza bwana Mshenga kwa sababu nafikiri yeye ana dhamana kubwa.
Ndio.
Japo mimi ninayo dhamana kubwa, lakini naye ana dhamana kubwa.
Ndio. Sheka.
Kaka mimi shenga kwa mwenzio mwenye mwanawe.
Mbona tukiwa na mpira mshenga mjomba labda wewe ni Ndio.
Sasa mimi kwangu mimi nimeona israfu.
Ipi tena ndio?
Kasoro niliona mimi ni kwamba mkamwanangu ana israfu.
Isafu gani hapa?
Mimi nilitoka hapa siku moja nikaenda kwa babake bwana Chiwaga.
Achukua shemeji yangu ndio.
Nimekaa yule bwana katika kubadilishana mawazo kuongea naye yule, akaja mkamwanangu akaja nisalimia.
Ndio.
Basi tumeongea, tumepanga vya kupanga, nimemaliza, nimetoka kule mimi nakuja hapa nyumbani. Nimekuja hapa nakaa na mke wangu, kaja ananisalimia tena. Narejea kitendo cha kufika hapa, kabadili nguo nyingineyo. Sasa ule uharibifu, ile israfu, na sisi Waislamu tumekatazwa israfu. Mwambieni mwanenu aache israfu ya nguo.
Yaani ukutaka badilisha nguo yule yule mmoja.
Hilo mimi niliona mimi kwa upande wangu.
Ndio.
Mimi na mimi sasa. Dhibiti mimi nikutana naye. Katoka sokoni nikamwona, basi kumuona mimi nikamfurahia sana. Nikamwambia mama mkwe, wallahi vile harusi bwana, harusi mzuri. Mashallah, mtoto umependeza.
Unamsifia kidogo.
Mwanangu anajua kutunza, pendeza mimi mama.
Ndio.
Sasa unaona kichwa wazi hujajitahidi kwa. Ah, kwanza mmeniudhi baba. Naambia vipi? Mimi naumwa. Mchumba wangu kushindwa kumtazama na nyinyi kuja kumtazama. Pale pale mimi nikanyong'onyea mchumba wake. Nikamwambia nazungumza na wewe ndiye wewe. Sasa ndio mimi. Mimi sitakuja sina mshenga wetu.
Ndio.
Wewe unaumwa, pia naumwa bado sijapona sasa. Nikamwambia mimi naona bado sijapona sasa. Wewe yule mume mchumba wako. Mchumba wangu ni lini? Nikaona mama yangu.
Nikamwambia wewe tangulia, mimi nakuja kwenu. Basi kile kuna mwangalia na wasiwasi nasi akanifukuza maki kichaa bwana, unajua kichaa kichaa. Sasa huku nyumbani sasa fanya visa vingine kama mara nusu saa kabadilisha nguo, mara kabadilisha shati, mara kabadilisha viatu, kaona huyu bado mgonjwa.
Kwa hiyo kuna lazima una wasiwasi.
Yani walakini walakini lazima utochana.
Tuna wasiwasi sote, tuna lakini wewe umekuwa 50 rasa 50 majeruhi.
Kwa hiyo wewe umekuta hapa, umekuta nyumbani nguo nyingine, kaja kwa nguo nyingine, ukutana njiani kwambia alikuwa naumwa.
Yaani hatari tupu.
Ah, poleni sana. Basi mimi nitakuja kujua hilo ndugu zangu.
Ah.
Inshallah, asanteni.
Haya bwana.
Haya.
Sasa ndio hivyo, kama atakuja kwa kwenu mwambie.
Karibu sana.
Hamna neno, sababu sitafika salamu tu.
Na hapa.
Haya.
Mama, unaonaje yani maisha hapa jinsi yalivyo? Labda kama kuna kitu kinakuchukiza namna hiyo, tuambie tu, wewe si wazazi wake. Ujue hivi labda unapotaka kitu, labda ukitaka kwenda sokoni au ukitaka kwenda dukani, mimi nakuuliza unataka nini, au mama mkwe wako anakuuliza, sisi ndo tunakwenda dukani, tunakwenda sokoni. Labda kama kuna jambo unaona linakuzinga, bora utuambie mwanangu.
Hamna kitu, mimi niko sawa. Hamna chochote ambacho kinanikwaza, niko sawa.
Kwanza samahani, naomba ujistiri. Unajua nini mwanangu, sisi ni binadamu. Inawezekana kuna kitu kinakukwaza, unashindwa kuongea. Yaani kuwa free, inatakiwa uongee kama kuna kitu kinakukwaza, sisi hatujui. Inawezekana tunakukwaza lakini hatujui kama tunakukwaza na wewe unashindwa kuongea. Hapa ndio nyumbani, huna pa kwenda kushtaki sehemu ya hapa, zaidi ya hapa. Kwa hiyo kinachotakiwa uongee kile ambacho unajisikia.
Ni kweli kama unaosema, mimi niko sawa kabisa.
Kwa hiyo kweli mwanangu uko sawa?
Niko sawa.
Haya mwanangu.
Sawa. Na kwa mfano mama, hivi yani nguo moja unaweza ukavaa nguo asubuhi, afu mchana ukabadilisha ukavaa nyingine, na jioni ukavaa nyingine, au
No, mimi nikivaa nguo moja, naweza nikavaa hata wiki nzima navaa.
Sawa sawa.
Ah, mimi niko ndani.
Haya.
Mtihani.
Sio mtihani mdogo, mtihani wenyewe mkubwa. Mimi ngoja niondoke zangu, lakini mimi nina hakika ndiye yeye.
Wajua hii inanichanganya mume wangu.
Nina hakika ndiye yeye.
Haya.
Kwa sababu huyu anaweza anasema hivi atubabaishe sisi, kwa sababu anajua lile alilofanya itakuwa kosa, kaondoka bila ruhusa mumewe.
Haya mume wangu, baadaye.
No.
Tusahau basi kuletea machungwa.
Mpaka niyapate.
Mume wangu machungwa bana yapo. Kwanza leo nimefarijika sana kuwa na wewe hapa, manake mwanangu uko mbio. Kila nikisema labda nitakaa na wewe niongee na wewe, mara nikiingia ndani umetoka. Yaani uko mbio sana mwanangu. Unajua kuna swala ambalo linanitatanisha, ila nataka wewe ndio unisaidie. Yaani nipate faida kutoka kwako, kwa sababu ni kuhusu huyu mke wako. Yaani mke wako nimekuwa simuelewi. Simuelewi kabisa. Na babako naye ananichanganya, mara desi ukamuona wapi, mara hivi. Sasa nakuwa sielewi, nikasema ngoja nifanye nini? Nijaribu kukaa na mwanangu niongee naye. Ndio hivyo sasa kila kikuvizia nawe uko resi. Sasa hebu niambie. Je, haya nayo wewe unayaona?
Mama, mimi hata sijui nianzie wapi kusimulia jambo hili. Yaani haya unaona baba, unaona wewe, yaani kama movie basi hiyo ni trailer tu. Picha nzima naliona mimi. Yaani mimi ndo nayaona yote. Mama, he. Yaani hatari. Mke wangu simuelewi. Simuelewi, simuelewi. Leo nitaziona nguo hizi, kesho zile nguo sizioni, naziona nguo zingine. Leo tumeongea hivi, kesho nikimuuliza hajui. Kwa hiyo ni vurugu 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 mechi, mimi sijui mama.
Kwani mwanangu nguo za mkeo zote unazifahamu?
Nazijua kwa haraka haraka, sinaziona zile nguo ambazo machoni mwake kavaa hii kavaa hii, sinazitambua.
Ni kweli.
Lakini sasa siku nyingine uzioni zile, unaona zingine.
Kwani mkeo huaga anatoka?
Hakuna hata siku ambayo mimi nakumbuka hata dukani kaenda.
Mtihani. Au tumeoa jini? Inawezekana kuoa na majini unajua?
Mama wewe na baba, kwa sababu nyinyi watu wazima mmeanza kuiona dunia, labda nyinyi mnisaidie.
Mwanangu, mimi babako nimeshakaa naye si chini ya mara moja wala mara mbili. Unaona? Nimeshakaa naye, nimeongea naye. Tena saa nyingine pia huwa siamini mazungumzo yake. Na ndio maana nikaamua sasa nije nifanye nikusikilize na wewe. Sasa na wewe unaponiambia hivyo nashindwa na yani nashindwa ndani nianzie wapi?
Yaani mimi naona nyota nyota tu. Yaani imefika hatua sasa hivi mimi hata hiyo ndoa yenyewe sifurahii. Hata kama hapo umeniambia unafarijika leo kuniona mimi niko nyumbani, tukiwa tunaongea mimi na wewe. Mimi hizo siku zingine sio kama nakuwa napilika. Muda mwingine narudi kazini mapema tu, lakini kija ndani kuja kusalimia nikiona mko salama na yeye yuko salama, naamua nende zangu hata nikakae huko niongee tu, nipige story na wenzangu kuliko kukaa humu ndani. Yaani nafika hatua nakonda, nahisi kabisa hata uzito unapungua.
Mtihani Mungu wangu. Yaani naona kabisa yani ndoa itatuletea mitihani katika familia yetu. Da. Ila mimi nitajua la kufanya nini. Kwa sababu yani sasa hii ni kuumiza kichwa, unaumiza kichwa mpaka ni nakuwa ni kichwa kina yani kina jamu. Mimi ngoja niingie ndani.
Sawa mama bwana, mimi nipo zangu hapa napunga punga upepo hapa.
Haya.
Haya.
Unajua mwanangu, mimi sijakuelewa. Sijakuelewa kabisa. Hebu nieleze maneno yanielewe kwenye kichwa changu.
Ni hivi baba, mimi yule mke wangu simuelewi. Na namaanisha simuelewi kwa sababu sifahamu, sijui labda yeye utotoni kwake alikuwa na matatizo ya akili au ana matatizo gani.
Kwa nini?
Kwa sababu yale tuliyoyapanga, tuliyoyajenga kipindi tuko wachumba, leo nakuwa kama nayaanza upya. Yaani amesahau, yani hakumbuki hata kimoja. Sasa mimi nashindwa kumuelewa, sijui ana matatizo gani kichwani kwake. Naongea hivi ananiuliza swali hili. Naongea wakati tulikuwa tunatumia muda mwingi kuyazungumzia hayo.
Mfano niliokupa shaka kubwa hasa lipi? Maana lazima unieleze neno lipate kunielea.
Ehe, swali zuri sana baba umeniuliza. Mfano, mimi na yeye yule wakati tuko kwenye uchumba, nilimwambia bwana mimi kuna pesa baada ya kukuoa nitapewa, nitaipata hiyo pesa. Na hii pesa tutakapoipata tutanunua kiwanja tuanze kujenga hata kidogo kidogo mpaka tukifika hatua fulani na sisi kibanda chetu kimekwisha.
Ndio.
Tukaliziana safi safi, vizuri vizuri. Lakini cha kushangaza sasa hii pesa imepatikana, namwambia sasa, ananiambia hapana, wewe nani, wewe uliongea na mimi lini kuhusu mambo ya kujenga kibanda? Wewe baada uende ununue gari, nani hivyo sisi ukinunua kiwanja nani atajua kama una kiwanja? Lakini ukinunua gari hata baba tutatuona. Nikamwambia lakini mbona haya mambo tuliyapanga kabla hatujaoana? Akaniambia hapana, hujawahi kupanga na mimi kitu kama hicho. Hey. Mimi nikasema huyu mwanamke ana matatizo gani lakini?
Sawa sawa.
Mfano, umeona sasa mfano mwingine humu ndani tu. Alikuwa anakuja hapa store namuonyesha anaifahamu store. Lakini juzi nimemtuma kitu atoe store aniletee. Ananiambia mimi hata store kwa nyumba hii mimi sijui. Hata store nayo kuna nyumba ambayo tunaishi huijui.
Labda nikwambie jambo mwanangu. Mwenyezi Mungu alivyomuumba binadamu amemuumbia vitu viwili, kukosea na kusahau. Na ndiyo maana binadamu leo akifiwa atalia sana sasa hivi, lakini kwa kadiri muda unavyokwenda anaanza kusahau. Unaona? Mwishowe anasahau kabisa, wala kulia hali tena. Unaona? Na swala la kukosea, alianza kukosea baba yetu Nabii Adam. Ndio mtu wa kwanza kwanza kukosea. Kwa hiyo sisi hivyo vitu viwili ndio tulivyokuwa navyo. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kwamba mkeo ni msahaulifu. Sasa inawezekana yeye msahaulifu alafu wewe unamhukumu. Sio, umenifahamu vizuri? Usione haya majumba watu wanaishi, watu wanakoseana kila leo humu ndani. Hata mimi na mama yako kuna makosa tunafanyiana, lakini tunakwenda.
Ah, basi bana baba, mimi hili jambo lilinichanganya na ndio maana mimi nikatoka hapa moja kwa moja nikaenda hadi kwa baba yake.
Unasemaje?
Nimeenda kwa baba yake.
Hilo kosa.
Sasa baba, mimi kosa langu lipi? Na mimi nimekwenda kwa mzee wake.
Umeuliza vizuri. Nikwambie mwanangu, kuna haki na kuna sheria. Hivi vitu kama vinalingana ukiviangalia, yani kama viko pamoja hivi, lakini viko tofauti. Kuna haki na kuna sheria. Wewe hukuwa na haki ya kwenda kule. Wewe mahali pa kwanza ulipotakiwa kwenda, utakuwa uende kwa mshenga wako, ukamwelezea yule mshenga kadha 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 kadha. Ukitoka kwa mshenga, mshenga ndo anakwenda kule kwa baba mkwe wako, anakwenda yaeleza yale mambo kule.
Akipewa jibu mshenga, mshenga anarudi mpaka kwako, anakuja kukueleza, la kama limekuwa kubwa ananiletea mie. Sijui umenielewa vizuri.
Nishakuelewa.
Kwa hiyo wewe kitendo cha kwenda kule kosa, wewe utakuwa uende kwa mshenga wako, na ili kosa usirejee tena. Isipokuwa cha muhimu sasa wewe cha kufanya, wewe utoke zako hapa uende kwa mshenga ukamweleze habari, mshenga ndo aende kule. Sijui umenifahamu?
Nishakufahamu baba.
Ehe.
Basi baba mimi sawa, nitafanya hivyo. Mimi nitaenda kwa mshenga nitaongea naye.
Naam.
Lakini unajua baba bwana, mambo mengine yanachanganya kwa sababu mtu mwanamke wako ndio mwandani wako anafanya vitu kushoto kulia kushoto kulia. Ah, inakuwa inachanganya bwana baba.
Hasira?
Asara. Basi sawa baba, mimi nimeshakufahamu, lakini ndio hivyo baba, mitihani nilikuwa nao mwanao ndio hii. Sio kaniona labda nimekaa humu napungua kwa mwanangu anakosa kula au anakosa vitu vyote napata, lakini huyu mtu ambaye wa mwandani wangu ananichanganya katika hili bwana.
Basi sawa, inshallah Mungu akujalie.
Haya, mimi nipo ndani baba. Haya.
Naam jamani. Tumekutana hapa kwa kikao cha dharura. Na dharura hii imetokea baada ya tatizo lilitokeza. Kwa kweli tumefika mahali tumehitilafiana mimi na mke wangu. Tumehitilafiana mimi na mwanangu. Tukahitilafiana mimi na mshenga Majuto. Kwa kweli swala limetuumiza sana. Leo ndo tumekuja kugundua kumbe hawa wako wawili sio mmoja. Sisi tulikuwa tunaona mmoja, tulikuwa tunahangaika. Tukija huku tumezungumza hivi, lakini leo hawa wako wawili. Sasa hili limekuwa tatizo kubwa, na tatizo kubwa hili limetufikisha mahala hapa tulipofika. Sasa sijui mshenga, manake wewe ndio ulipewa kazi ya kuunganisha.
Unajua mimi nachanganya. Kwani ni yupi hapa? Na yote haya kuchanganyika hivi ni yule pale kwa Chiwaga. Ndio Kiislamu. Kachanganya mambo, kavuruga kila kitu yani, si kwa nini si. Tamaa hizi. Sasa tuambie nani?
Mimi hapa. Mimi hapa.
Bwana harusi wewe ndio useme.
Mimi hapo wazee wangu hata sijui, mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Sijui hata yupi.
Unaona shughuli zile? Wewe maana kwamba wote wewe tayari
Wote hao. Na wafu wote cha ajabu wana vionjo sawa.
fanana bwana wewe. Kwa hiyo nani? Basi tuwauzia tuwaozeshe tu wote.
Bwana Chiwaga, hebu tuambie kati ya wawili nani? Wewe ndio unawajua watoto wako.
Unajua mimi nasema kabla hajatoka hajaongea.
Bwana bwana hebu sema mjomba.
Unajua ile swala mimi kama unakumbuka nilikuja siku moja kutaji madharusi na bwana Mshenga na bwana Majuto hapa.
Sawa sawa.
Nikawa nimekuuliza jamani, vipi maisha mkamwenyewe yanaendeleaje?
Ni kweli.
Akasema sijui anafanya israfu, anavaa nguo mara hii mara hivi. Baba akasema kuna barabara, akasema sio mambo ya harusi na sijui hajaolewa mchumba. Nikawa namcheka sana. Lakini mimi nilikuwa najua kwamba yule uliyomuona mwingine na yule kule mwingine. Nyinyi hamkujua kama hapo wote wanafanana. Unafahamu? Ndio maana nilikuja kuuliza ilikuwa na maana kwamba wewe ulimuona hapa nyumbani kumbe ndio yule yule sio mwingine. Na haya yote matatizo yametokezea kwa sababu za huyu hapa. Huyu. Huyu ndo chanzo. Huu tamaa imemzidi. Baada ya kuona huyu anaumwa, hakuwa mwazi kama jamani, wakati ndio umefikia lakini mtoto wangu anaumwa, msifanye subira. Akina tamaa akamwesha mtu mwingine wakati akataka kuolewa. Sasa yote imetokea sasa huyu hapa. Huyu ndo zote huyu.
Alafu shemeji, wewe umeambiwa uelezee.
Tamaa imemzidi.
Sio mambo kuonyesha vidole mpaka machoni bwana. Nyinyi watu wenyewe vidole vyenu vinakuwa kwa wangu. Sasa mimi nizuri kiburi hapa. Wewe vipi?
Nasema hivi, huyu hapa na huyu ndio tatizo huyu hapa.
Alafu shemeji umesema lazima kwanza uwe na adabu zako. Mimi nimekuoeni nyinyi.
Unasemaje?
Mimi nimewaoa.
Bwana Korongo, na niko chini ya miguu yako. Niko chini ya miguu yako. Nakuomba, samahani, kaa chini kwanza.
Mimi umeona damu sio mimi.
Kaa chini, kaa chini.
Kuwa na heshima wewe.
Korongo, kaa chini. Bwana Mau.
Ni hatari.
Ala?
Chapati.
Bwana Mau, hilo neno ulilosema umemkosea mwenzio. Unamuoaje? Wewe umemuoa dada yake, kwani ndio umemuoa yeye?
Alafu wewe mshenga, wewe mshenga.
Mtaniua. Au mimi nitashangaa.
Huyu bwana Mshenga katoka kijijini kaja kafika nyumbani kwangu. Nimemuona dada yake anakula kwangu. Unaona? Siku zote tangu aje mpaka sasa hivi bado dada yake kutoka kwake anakula kwangu, mimi ndo namlisha. Sasa kama nimemuoa tu.
Una haki ya kumwambia.
Jamani, ndugu zangu.
Unasikia Mshenga?
Tafadhali, niko chini ya miguu yako.
Naondoka. Naondoka bwana.
Korongo, mimi niko chini ya miguu yako ndugu.
Mimi nimeona mimi.
Nakuomba kaa tulimalize hili.
Yaani mimi natukana unatukana.
Bwana Chiwaga, hebu kaa.
Wewe unakwenda kutukana. Kwa mimi nimeolewa, si ndio?
Sipendelei lakini hebu kaa kwanza tumalize.
Mimi nimeolewa mwogo, si ndio?
Hujaolewa, hujaolewa ndugu yangu.
Mimi jamani niseme kitu kimoja tu jamani. Ili jambo lazima tulifikie mwafaka. Mimi nasema labda niombe radhi kwa yale ambayo yametokea kwa niaba ya familia yetu huku na
Sio familia yako peke yako, sio mimi.
Hilo neno liache. Sasa Hapa jinsi ilivyo, shemeji wewe unaonaje ya mambo haya? Maana sisi tunashindwa kuelewa sasa.
Yaani aibu hii yote, aibu hii umeitaka mume wangu. Kwa sababu wewe ni kichwa cha nyumba, basi kila unalosema ndio hilo hilo. Umeona sasa hivi.
Sasa unalia nini?
Analia unafiki ndio kitu gani? Wewe una mnafiki usilie, wewe na mimi moja. Kwa nini usiniambie katika tatizo lako? Usikaje kila kitu. Hela umechukua na mume wako. Ungesema kaka huyu bwana moja mbili. Kwa nini kusema hivyo? Mnafiki mkubwa. Acha kulia hapa.
Jamani mimi nasemaje? Jambo jamani lilitokea bahati mbaya wakati bwana Mshenga anakuja kuleta habari za nani? Za posa, muda wenyewe ulikuwa umetaradadi na huyo alikuwa mwenyewe hasa mlengo alikuwa ni huyu Rukaia. Kipindi hicho sasa huyu alikuwa yuko kwa mganga. Na kama kwa mganga na muda umetaradadi nikajua huyu mpaka kwenda kwa mganga kuja kuoa harusi isingewezekana tena. Kwa maana hiyo ndio nikamchukua mdogo wake aje amshikie tu mara moja. Amshikie mara moja sasa nikamwambia bana kulikoli hata ukiambiwaje wewe kataa. Unaona? Lakini kaja huko naye kanogewa, anaambiwa kurudi kule hataki, ndio mpaka tumefikia hapa leo.
Sasa wewe kwani usituambie ukweli sisi unatuficha?
Si tamaa.
Muhafara. Sio muhafara, Nigafirika tu.
Sio tamaa.
Unajua haya matatizo yamekuwa makubwa kwa ajili yako.
Mimi nakubali. Lakini sasa mimi nafikiri ulikuwa muhafara niligafirika. Kwa hiyo mambo yetu tumalize tu hapa kienyeji hapa.
Tumalize.
Tunamalizaje?
Tumalize kwamba kwa sababu bwana wote si wote tumepitia.
Yaani mimi hata sijui uso wangu utauweka wapi. Aibu hii mimi nitaweka wapi sura yangu?
Wote hao. Wote hao sina lomwacha.
Wote.
Wote hao.
Basi jua kabisa tumalize.
Hao wote wawili.
Hao wote wawili kwa mali gani? Ile ile wanaongeza tena nini?
Wewe tamaa yako ya hela hiyo Chiwaga ndio imetufikisha hapa. Ile ile mali, si wewe ndio uliotatiza hiyo.
Ile ile si mke mmoja nyinyi mmetoa mali ya mke mmoja nani mali moja na mke mmoja. Sasa mngoni nyongeza kwenye mkaa.
Mwangalia alivyokuwa mkubwa kama kameza
Hamna nyongeza katika kuoa, kuna nyongeza hapo.
Hakuna hata wewe baba nyongeza wala.
Ah, hiyo haiwezekani.
Ndio nakwambia itawezekana.
Haiwezekani.
Itawezekana. Itawezekana.
Haiwezekani.
Itawezekana nimesema.
Itawezekana vipi? Hela gani sasa? Twende hela nyingine tunataka.
Wewe si ndio unaleta matatizo haya?
Ah.
Jamani, naomba tusikilizane. Huu sasa wakati wa kubatizana wala kupigana mikelele wala mazogo, kwa sababu imeshatokezea. Nasema hivi, hapa hakuna ndoa. Kwa sababu kwa hamna ndoa. Hakuna atakayeoa wote hapa.
Ha, kivipi?
Hakuna, hakuna ndoa.
Sasa
Lakini yote unataka wewe.
we Chiwaga. Chiwaga.
Kwani kabila gani hao?
Ah, Wambugu.
Sijui kabla gani wewe.
Wambugu. Hawa Wambugu.
Sasa si dosari hii jamani.
Wakorofi. Wakorofi hawa Wambugu hawa.
Nikwambie dawa moja tuende pangani tuwape kama wa kilo 5 wa kilo 2 zile basi kila mmoja atembea kiheni. Basi.
Hilo hilo. Ah, tutajua la kufanya.
Yaani hao wamepanga tutilie nuksi tu katika familia yetu.
Tutakaa.
Ndio nini?
Basi si tutajua si jinsi ya kushughulika nao.
Walia tilia. Naona kuna vionjo, vionjo, tayari vionjo vile.